Sisi
Hakuna kudanganyana.
tuko mbali sana kufuzu World Cup. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hata kufika nusu finali ya CHAN tumeshindwa, wakati tukiwa tunatumia wachezaji wengi ambao ndo wale wale wanaenda kucheza qualifiers za World Cup. Burkina Faso akishindwa kufika hata robo finali ya CHAN isokee kwake, kwa sababu hajatumia kundi la wachezaji wanaocheza nje, hajawatumia akina Aziz Ki na wengineo wengi, hata Azizi mwenyewe anakaa benchi. Umeelewa? Cha CHAN ambacho kitacheza mechi za kufuzu World Cup, pale tumewamisi Samatta, Msuva, Nova, wachezaji watatu tu.
Ndio. Yeah.
Sasa hata wao wakirudi ndio utajua bado tuko mbali kiasi gani.
Yeah.
Yani hata CHAN kwangu mimi kufika robo sio mafanikio.
Yaani sio mafanikio kufika robo finali ya michuano ya CHAN.
Sio mafanikio. Yani tulipaswa kufika finali au kuchukua.
Kwa sababu hichi ndio kikosi chetu.
Ndio kikosi chetu sisi. Yani hiki ndicho kikosi chetu Ahmed, na kinawajumuisha wachezaji wengi wanaocheza Simba, Yanga na Azam, ambazo zina tunaweza tukasema kwa ukanda huku vizuri katika michuano ya CAF, hata kama wanaishia robo finali ya michuano mbalimbali ya CAF au finali ya shirikisho kama Simba na Yanga waliofanya miaka ya karibuni.
Yeah.
Kwa hiyo utagundua tuko mbali kiasi gani. Yaani wale wachezaji wa Burkina Faso wakiangalia kikosi cha CHAN, hata si ajabu hawajui wale madogo. Sijui umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Yaani wa Senegali wakiwaangalia hawa madogo waliokuja huko hata hawawafahamu wanacheza ndani, wakina maana wakiwa wanaangalia hizi mechi. Kwa hiyo sisi tulipaswa kuonyesha gap letu kwamba liko kubwa kiasi kwamba hata kufikiria kufuzu World Cup. Lakini sasa kama CHAN yenyewe ambao umetumia wachezaji 99% ambao wanacheza kwenye kikosi chenyewe cha Stars na bado hujafika hata nusu finali, basi ujue safari ni ndefu.
Yeah. Kwa hiyo yule dango Ouattara wa Burkina Faso anaweza akasema madogo wa wapi hao? Akiangalia Burkina Faso yake.
Kabisa akiangalia anauliza madogo wa wapi? Sababu yeye yuko airport mara zote, huyu anaenda Uturuki, huyu anaenda sijui England, huyu anaenda wapi, Ismail Sarr naye.
England pale.
Yaani hivyo kina Ismail Sarr wakiangalia hawa Senegal walikuja anasema hawa madogo hata kuwafahamu wafahamu.
Kwa hiyo kama ni project, hii ni project ngumu ambayo inahitaji watu wakae chini waanze kuisuka upya.
Yeah, exactly. Kwa World Cup sio mchezo.
Yaani isitokee tu kama bahati mbaya.
Sports Arena.